Tanga kwa heri, shuka kwa heri, nenda kwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwa ajili ya watu wake na hatawaacha. Siku zote rehema na fadhili zake kwao ni mpya kama nini. Haleluya. Tuna matumaini ya aina mbili. Tuna matumaini katika maisha haya kwamba tunapoendelea kumtumikia Mungu, zile ahadi za Mungu ambazo aliwajalia na kwa baba zetu Abraham, Isaka na Yakobo, na baba zetu katika Kristo Yesu, mitume na manabii, Mungu atatimiza. Siku moja tutakutana na Bwana Yesu pale mawinguni. Na lakini ya pili, tunajua kwamba Mungu ni mwaminifu na hataacha kuwapa mema au wamchao. Kwa sababu tumeamua kuja nyumbani mwa Bwana, basi Mungu atatupa mema kwa sababu tumeamua kumcha yeye. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atatupa neema katika jina la Yesu. Haleluya. Basi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, naomba tufungue pamoja ile kitabu cha Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hata hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni mwako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, naam, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anasema sifa yake moja, anaketi mahali pasiri pake aliye juu. Mtu ambaye ameamua kukaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu. Kukaa uvulini mwa Mwenyezi Mungu ni nini? Mtu anayesoma neno, mtu ambaye anahudhuria ibada, mtu ambaye ameamua kuishi maisha matakatifu. Naomba nikwambie, kama unataka kumfaidi Mungu, lazima uwe na maamuzi ya aina moja kama kichaa. Ukimchanganya Mungu atakuchanganya. Ukimchanganya Mungu atakuchanganya. Ukimvuruga Mungu atakuvuruga. Kwa ni lazima ufike hatua ya kusema nimeamua kuketi kwenye kivuli chake aliye juu. Dunia imejaa udanganyifu mwingi. Kuna mambo mengi yanaonekana kama ya maana, lakini naomba nikwambie ni kama moshi. Ukimwona mtu ameshika sigara, anavuta fegi, anaivuta, anatoa ule moshi, unaweza kusema ule moshi ni kitu chochote, ukienda kushika uonekane. Hakuna kitu katika dunia hii, na wengi wameishia kuumia na kupata shida na maumivu makubwa, kwa sababu dunia hii hakuna cha maana. Lakini Biblia inatoa ahadi. Ngoja nikwambie, ukiifuata dunia hakuna ahadi, ukimfuata Mungu kuna ahadi. Ni bora umfuate mwenye ahadi kuliko kumfuata mtu ambaye hana ahadi na wewe.
Na shetani kazi yake ni kufanya upoteze muda, na unapozidi kupoteza muda, miaka inarudi nyuma. Kabla hujajua, unaamka asubuhi, mashuka yameshachukuliwa yote, alafu wewe ndio unavuta shuka, hautakwenda mbali. Lakini anasema wewe ukiamua kutembea kulinda, ndio majaribu yatakuja. Anasema tauni itapita, ugonjwa wa COVID utapita, magonjwa mengine yatapita, lakini hayatakupata wewe. Unaweza kusikia mafua na ukapata mpaka kifua kidogo, lakini Mungu anaviponya, anaviondoa, vinakuwa vimepita, hakuna kitakacho. Anasema 10,000 wataanguka kushoto, 10,000 kulia, lakini wewe Mungu atakuhifadhi kwa sababu umekaza. Ramo zekorienda laba. Kuna kitu kinaitwa amekaza kunipenda. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama umekaza kumpenda Mungu, Mungu atakuokoa. Lakini sio tu atakuokoa, anakwambia atakupeleka mahali palipo juu. Unajua Mungu anaujua moyo wa mwanadamu, anajua mahitaji ya mwanadamu, anajua shida za mwanadamu. Kwa maana hiyo anajua kitu fulani akifanya kwenye moyo wa mwanadamu analeta tofauti kubwa. Lakini jambo la tatu, sikiliza kwa makini. Anasema ukiamua kukaa uvulini kwake aliye juu, kutembea na Mungu, atakuletea malaika zake watakulinda. Kwa ulinzi wako ni wa Mungu, na anasema mabaya hayatakupata wewe kwa sababu umekaza kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini la mwisho anasema kwa siku nyingi ramu zekorielibada atakushibisha. Kama hujui kushiba siku ni miaka 70, alafu unaongeza na baadhi ya miaka pale, ndio kushiba siku. Anasema kwa siku nyingi atakushibisha na miaka ya siku zako utaitimiza. Mungu ni mwaminifu. Jambo la mwisho, Mungu atakuletea wokovu. Wapendwa katika Bwana, kwa maneno hayo, kwa ahadi hizo, tunapaswa kwenda kwa Baba na kusema tunakushukuru. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu, hata kutuleta tukiwa hai katika nyumba yako ni uaminifu wako. Asante kwa sababu katika uaminifu wako ndimo tumetia nanga, ndimo tunapata mipea, ndimo tunataka baraka. Inua sauti yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi nyingine leo, kwa sababu ya wema wake na mwambie Baba, nahitaji kukaa nyumbani mwako milele. Anasema nifanye kuwa bawaba tu katika nyumba yako. Inua sauti yako, mshukuru Mungu. Rabose korianda rabosha mengerebasioroboshaga. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi leo. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao limekuwa pamoja nasi usiku wote uliopita. Asante kwa ajili ya damu na neema katika Kristo Yesu ambayo imetawala roho zetu, mioyo na nafsi zetu, Bwana na hata zaidi. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza kwa sababu hakuna Mungu mwingine mwenye uwezo na nguvu kama wewe. Ni katika wewe tumeweka matumaini yetu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tulipotia nanga Bwana, pana nguvu, pana ushindi, pana baraka, na ndipo tumekuja nyumbani mwako chini ya uvuli wa mbawa zako. Baba, tunakushukuru kwa sababu utatimiza ahadi zako, utatimiza mapenzi yako na makusudi yako juu ya maisha yetu. Rehema zako zisizokoma zitaendelea kuwa juu ya roho zetu, zitaendelea kutufunika na kubariki maisha yetu katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu Bwana, hakika kwa siku nyingi utashibisha maisha yetu. Rehema zako na fadhili zako hazitapunguka kwa ajili ya roho zetu. Asubuhi, mchana na jioni utatenda mambo makuu kwa ajili ya nafsi zetu. Tunainua mikono juu, tunalibariki jina lako kwa ajili ya asubuhi nyingine leo, kwa siku njema ambayo umeweka mbele ya macho yetu, siku ya kawaida, siku ya baraka, siku ya muujiza, siku ambayo umeiandaa mwenyewe kwa makusudi yako. Tunaomba kibali kwenye ibada hii. Ee Bwana, ukasikie dua na maombi yetu, ukatende zaidi ya kutenda kwa utukufu wa jina lako katika maisha yetu, ukafanya maisha ya kila mmoja ambaye amekuja kuhudhuria ibada, Baba, yakawe ni worship, yakawe ni baraka, yakawe ni ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa saa hii. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Bwana, tusaidie.
Katuongoze Bwana, nena katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba pamoja tuweze kuimba ule wimbo namba 150, 143, alafu tutaendelea na kipindi. Nchi nzuri yametameta. Haleluya.
Nchi nzuri yametameta, huko kule ndani, naye Yesu hutuongoza, tukapige na sisi
Mpendwa katika Bwana, Bwana nikupendeza kwa spidi dunia inayokwenda nayo, maendeleo, teknolojia, mambo mbalimbali yanapotokea katika ulimwengu huu, Yesu hayuko mbali sana. Usije ukajisahau ukazani kwamba wewe ni wa dunia hii. Mpendwa katika Bwana, siku watu watakapochukuliwa kuelekea mawinguni, utalia kilio cha mamba na hakutakuwa na msaada. Bora ukapoteze vyote katika dunia hii, bora ukapoteza mali, ukapoteza chochote kile na kuwa mjinga, lakini siku moja tukamwone Bwana Yesu macho. Siku moja tukakae na Baba milele. Hilo ndio tumaini letu, huo ndio mwelekeo wetu, mpendwa katika Bwana. Iwe katika dunia hii kuharibikiwa au maisha yako mwenyewe, hujui siku gani utaanguka. Siku utakapolala unakwenda wapi? Ni aibu kubwa itakapojulikana umekwenda mochari. Ni aibu kubwa utakapokuwa umefanya bidii ya kuamka mpaka saa 11 na bado ukaishia mochari. Natamani moyo wako jue wewe sio hapa chini, wewe ni wa juu. Haleluya. Pamoja na kwamba tunakaa hapa, tunajua Mungu atatubariki, lakini jua safari yako sio hapa chini. Safari yako ni ya kwenda kumwona Yesu Kristo siku moja. Tutawakuta ndugu zetu wengine, tutashangaa tutawakuta, kwa sababu tulizani wameenda na sisi tunaenda njia moja, kumbe wenzetu walishamwacha Yesu siku nyingi. Natamani kila mmoja tunaonana asubuhi ya leo, siku Maombi ambayo anasema utakachofunga duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Chochote utakapoamini mlima huu unaweza kung'oka ukatupe baharini, utang'oka. Bwana Yesu ametueleza yote haya. Hayo ni maombi ya vita, hayo ni maombi ya kumpiga shetani za uso. Hakuna sehemu Biblia inasema unapokemea pepo basi ingia chumba cha ndani. No, unatoa maelekezo. Yanaitwa maombi ya vita. Lakini aina ya pili ni maombi ya binafsi au maombi ya kujilinda. Ndio tumesema ingia chumba cha ndani, alafu piga magoti, alafu itia baba yako aliye mbinguni, baba yako aliye sirini atakujibu. Lakini asubuhi ya leo tunakuja kwenye maombi ya vita. Kwa hiyo tunapotamka tunamaanisha, na ndio maana na pia unapotamka nywele zako zijue, roho yako ujue kwamba umetamka jambo na limetokea katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa maana kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 23, Bwana Yesu akasema, hata sasa hamjaniona, ombeni furaha yenu ipate kutimia. Ni kusudi la Mungu aone furaha yako ikitimia katika jina la Yesu. Haleluya! Asubuhi ya leo tunaendelea na maombi ya mzingiro umeisha au kuangusha mzingiro siku ya 5. Tulisema maombi haya yanaenda kwa siku 10. Kwa leo tunaendelea katika siku yetu ya 5, na ninaona kila lango linalopinga kuinuka kwako Mungu akiliangusha katika jina la Yesu. Matarajio ya moyo wako Mungu anaenda kuyatimiza katika jina la Yesu. Ngome ambayo imeshikilia ushuhuda wako ili ushindwe kuja kushuhudia hapa, ile ngome leo, wala sio saa ngapi, asubuhi inaenda kuanguka katika jina la Yesu. Na ngome ikianguka, umekuwa huru. Mungu ataachilia baraka zisizokuwa za kawaida juu ya roho yako, ataachilia baraka zisizokuwa za kawaida juu ya nafsi yako, ataachilia baraka zisizokuwa za kawaida juu ya mwili wako. Kwa nenda kaombe kwa namna tofauti. Na tunaanza ombi letu la kwanza, kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 2. Nitasoma katika jina la Yesu. Isaya 45 mstari wa 2 anasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Rabo zekolia na rabase. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, umeniumba kwa mfano wako, ukaniokoa kwa damu ya Yesu. Leo kwa jina la Yesu, kumekuwa na mambo mengi katika maisha yangu ambayo imekuwa ni mlango wa shaba. Nimeupiga haufunguki, nimeupiga haufunguki. Nimekuta mambo mengi ambayo yamekuwa mlango wa chuma. Uchumi wangu umekuwa chuma. Baba, maisha yangu yamekuwa na magonjwa ambayo yamekuwa ni shaba. Leo katika jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, ninaamuru malango ya shaba, malango ya chuma juu ya maisha yangu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Achia njia leo, ewe kuzimu uliyeshikilia mpendo wa maisha yangu, uliyeshikilia biashara ya maisha yangu, leo efata, leo vunjika katika jina la Yesu. Baba, umeahidi kwamba utakwenda mbele yangu, utapasawazisha palipoparuza. Ninaomba asubuhi ya leo, haya malango ya chuma ambayo ngome ya kuzimu imesimama kinyume changu, leo bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia njia, vunjika leo, malango ya shaba, malango ya chuma, bomoka, anguka kwa jina la Yesu. Ile nguvu iliyoangusha malango kwa mtumishi wa Mungu Paulo, kwa mtumishi wa Mungu Yakobo, kwa mtumishi wa Mungu Petro, leo ewe malango, funguka, funguka, vunjika, funguka kwa jina la Yesu. Malango ya afya funguka, vunjika kwa jina la Yesu. Malango ya uchumi funguka, vunjika kwa jina la Yesu. Acha njia nipite katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Soma Mathayo sura ya 12 mstari wa 29. Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo 12:29. Maandiko yanasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mtu mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mtu yoyote mwenye nguvu, iwe ni nyumba baba yangu, iwe ni nyumba mama yangu, ambaye ameiba vitu vyangu, amehifadhi baraka zangu, ameiba uungu wangu, ameiba uchumi wangu, ameiba ndoa yangu, leo kwa jina la Yesu ninasafiri katika ulimwengu wa roho, ninamkamata mtu mwenye nguvu, ninaamuru kwa jina la Yesu, fungwa pingu leo katika jina la Yesu. Ninaingia kwenye maghala, ninavunja malango ya chuma, ninarejesha afya yangu katika jina la Yesu, ninarejesha uchumi wangu katika jina la Yesu, ninarejesha mipendo yangu katika jina la Yesu, ninarejesha baraka zangu katika jina la Yesu. Zile ndoto ambazo nilikuwa naota leo sioti kwa jina la Yesu. Wewe uliyeiba, rejesha kwa moto. Ile afya niliyokuwa nayo ambayo leo sioni, rejesha kwa moto. Ongea na Mungu wako, najua nini imeibiwa. Rabusekorienda rabashe. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imeiba washirika mahali hapa, imeiba ukuaji wa kanisa mahali hapa, imeiba moto wa Mungu mahali hapa, leo kwa jina la Yesu, ewe mkuu wa anga, ewe mtu mkuu, ninakuamuru achia baraka za mahali hapa, achia ukuaji wa kanisa mahali hapa, achia kazi ya Mungu mahali hapa, achia moto wa mwisho mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakufunga mijeledi, ninakufunga mikatale, ninakuamuru umeshindwa leo, ninabomoa ghala yako, ninateka mateka wale washirika ambao umewaiba, rejea kwa moto katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana akuangushe chini leo, ninabomoa maghala, achia, achia baraka za watu, achia shuhuda za watu, achia neema za watu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, ile nyota ya kuinuka ambayo adui ameiba, ile nafasi ya cheo ambayo adui ameiba, ile nafasi ya madaraka ambayo adui ameiba, ile nafasi ya biashara ambayo adui ameiba, leo ninamnyang'anya funguo, ninamwangusha chini kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Maana nikamshinda na nikamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ninateka mateka baraka yangu rejea, muujiza wangu rejea katika jina la Yesu aliye hai, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Tusome pamoja Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 38. Nitasoma katika jina la Bwana. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 38. Maandiko yanasema, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Haleluya. Ndipo moto rebazekorienda rabashi wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwa katika mfereji. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, madhabahu yoyote ambayo inanena kinyume cha maendeleo yangu, kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha kuinuka kwangu kiroho, leo ule moto ulioshuka wakati wa Eliya, ninaamuru katika jina la Yesu, hiyo madhabahu ambayo inanena mabaya juu ya maisha yangu, angua, anguka, ungua moto, anguka, ungua moto. Ninateketeza madhabahu za giza Ewe madhabahu, una nafasi, ungua moto. Madhabahu inayozuia tusipate ardhi kwa ajili ya watoto leo, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana, moto wa Mungu juu yako, teketea leo, teketea leo, teketea leo katika jina la Yesu. Angamia leo, angamia leo katika jina la Yesu. Teketea leo, angamia leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo imeelekeza mashambulizi kinyume na huduma hii, kinyume na madhabahu hii, leo moto wa Mungu, gharika ya moto, shuka juu ya madhabahu hiyo. Moto wa Mungu, angamiza, angamiza kwa jina la Yesu. Rebo Zakaria Rabo Remazion Robosha Rikabakanderebo Rabaziandaraboshe Rakabakarenterebo Ramosiakarandarabo Rakanterebo Zakarandarabo Rakebakariadorobo Gaderozo Rakabakariashe Rakoparazenderebo Rebezederebashiodorobo Rakamariandaraboseka Rikabakarenderebosha Remozakoriandaraba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Tusome pamoja Zaburi 107 mstari wa 14. Zaburi 107 mstari wa 14 anasema, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Reba sekoriandara. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Sema Baba, katika jina la Yesu, leo asubuhi, minyororo yoyote na mipaka yoyote ambayo imewekwa juu ya maisha yangu, katika kwa jina la Yesu, mipaka ambayo imesema, minyororo ambayo imesema siwezi kuvuka hapa, leo ninavuka kwa jina la Yesu. Mipaka iliyowekwa ambayo imesema mimi siwezi kupata pesa hizi, mimi siwezi kuwa tajiri kiasi hichi, leo katika jina la Yesu ninaamuru mipaka hiyo anguka, teguka, shindwa. Wewe mkuu ambayo umewekwa kuzuia nisiweke hatua ikinirudisha ndani, leo ninavuka, leo ninatoka, leo ninaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi sio yule yule, mimi ni mwingine. Kwa damu ya Yesu naamuru minyororo katika, naamuru mipaka futika kwa jina la Yesu. Ninaenda mbele leo, ninasonga mbele leo katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako kwa ajili ya kwenda mbele. Rabazidoroboshe. Baba, mpango ambao umechukua katika ulimwengu wa roho, ukasema kanisa hili litaishia hapa, ukasema washirika wa mahali hapa watakuwa zaidi yao. Leo katika jina la Yesu ninaagiza moto kutoka mbinguni, angamiza mipaka, futa minyororo, kata njia, weka nafasi. Tunaitia uamsho usiokuwa wa kawaida, tunaishia kuinuka, tunaitia kuinuka kwa kanisa la Success katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Damu ya Yesu nena mema, angamiza kila mpaka, angamiza kila minyororo ambayo imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Yule malaika wa giza apigwe leo, aangamie katika jina la Yesu. Minyororo katika familia iliyosema siwezi kwenda zaidi ya nafasi hii, iliyosema siwezi kufanya biashara zaidi ya hii, leo ninavunja minyororo, ninapasua njia, ninaondoa mipaka katika jina la Yesu. Waliosema hataweza kupanda, leo ninapanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikabakanderebose rebaziondorobo kariendorobo sheka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ikaraboshekoriandaraba remasekerebashidereba rekabakariandarabose rabozakoriandaraba rekabakanerebase rekobakariandarabo rakoba, katika jina la Yesu. Haleluya. Tumalizie ombi letu la mwisho siku ya leo. Ninaomba ili ukaliombe kwa namna tofauti, usifanye.
Anasema ufalme wa mbinguni kutoka sasa unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio wanauteka. Naomba uwe na nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Obadia 1 mstari wa 17. Rakabayadabosa. Anasema bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki yao. Sikiza kwa makini. Katika hekalu la Success Chapel watakuwako watu waliokuja kwa ajili ya kuokolewa na kuponywa. Haleluya! Na watakuwa watakatifu. Watakapokuwa watakatifu, watamiliki miliki zao. Kwa asubuhi ya leo, kile ambacho Mungu alikusudia umiliki, tunakirejesha kwa moto. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamiliki miliki zangu kwa moto katika jina la Yesu. Ninamiliki utajiri wangu kwa moto katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimeondoka kwenye umiliki wangu leo ninarejesha kwa moto. Ile sauti ya kuhubiri, ile sauti ya kukimbia ambayo imeibiwa leo inamiliki tena, ninairejesha kwa damu ya Yesu. Ile nguvu kwa ajili ya maisha mema, kwa ajili ya utukufu, ninairejesha leo katika jina la Yesu. Ule moto wa wokovu ambao ulikuwa unawaka ndani yangu leo umezima, narejesha kwa moto katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kwa ajili ya kurejesha. Baba, miliki ya mahali hapa kwa ajili ya kumaliza kanisa hili kulipamba vizuri. Leo ninaomba wale wasaidizi wa yatima ambao ulikuwa umewaandaa kwa ajili ya kukamilisha kazi wakatokee kwa moto katika jina la Yesu. Tunamiliki mahali hapa, jengo hili linaenda kuisha sasa katika jina la Yesu. Jengo hili linaenda kuisha sasa kwa moto katika jina la Yesu. Jengo hili linaenda kupamba sasa kwa moto katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inuka kwa ajili ya mahali hapa, ukapate kuinua baraka, muujiza katika jina la Yesu. Baba, fanya njia kwa ajili ya jengo hili, kwa ajili ya mahali hapa. Tunamiliki mahali hapa, tunamiliki ardhi kwa ajili ya upanzi wa kanisa, tunamiliki ardhi kwa ajili ya shule ya watoto, tunamiliki ardhi kwa ajili ya kuinuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tuseme pamoja sala Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele.